Hello, hello guys, what's up good people, it's your boy here RIAGA mwenyewe kama kawa kama dawa manze, tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza actually. And guys, as you can see, niko maeneo fulani na mkiangalia vizuri, cameraman hebu zoom zoom vizuri maeneo tuko actually, yeah, tuko maeneo fulani guys, na nikiangalia vizuri tuko maeneo fulani actually. I don't want to speak about place yenye niko, na the main reason why nimekuja huku guys ni kwa sababu of a lot of things zenye zinaendelea right now actually. So guys, before even I continue, I have to pray first as our usual routine, and then nitawaambia mbona nimekuja hapa na nitawaambia the main reason to why tumekuja hapa. Na tukiangalia vizuri tuko maeneo ya ushago, lakini sitaki kusema ni ushago ya wapi, lakini let us first of all pray. Our Father who art in heaven, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us. My God and my Father, we glorify your name, we lift your name above all the names, Jehovah Jireh. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. You are the most marvelous God. May you be with us, Jehovah Jireh, through all these missions, my God and my Father. We say thank you for you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. Be with us, Jehovah Jireh. We glorify your name, and it is in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen. Yeah, so guys, the main reason try tumekuja hapa hivi, the main reason try nimeambia cameraman wangu at least tukuja hapa hivi. Actually, this message imetupata so abruptly. So we had to come, lazima tungefika tu huku at least to confirm mawili matatu and then tujue mambo inakuwa vipi. Yeah, we had to rush to confirm mawili matatu. Hata sasa ndio tumefika guys. Now the main reason why nimekuja huku ni kwa sababu ya Queen Lilaya, our queen actually guys. Yeah. Hii ni message yenye ilinipata jana just after live, ilinipata just abruptly and nikasema ya kwamba I had to come no matter what is happening, na lazima ningefika huku. So guys, this is what happened just yesterday. Na kwa wenye walikuwa wanasikia vile tulikuwa live, kuna lot of things zenye zilikuwa zinafanyika tukiwa live actually. So even before that guys, nilihad a dream ya kwamba place tulizika Queen Lilaya ni kama ilichimbuliwa guys. Yeah, place tulizika Queen Lilaya ni kama ilichimbuliwa, na hii dream tumekuwa nayo for more than three times, more than three times. So we had to rush guys, tujue mambo inakuwa vipi, kwa sababu tulizika Queen Lilaya by eneo fulani hapa hivi, na we had to come and see whatever is happening actually, whatever is happening right away, whatever is happening right away. So guys, vile tumefika huku actually tumepata ya kwamba it is true, the place yenye tulizika Queen Lilaya ni ukweli, ni ukweli imechimbuliwa. Now we don't know where the body ilichukuliwa, na ile grave ya Ukurukuchu na imebaki tu the same same place guys. Grave ya Ukurukuchu imebaki tu the same same place. So hii ni ndoto nililetewa for more than three times, na ni kama our queen is in a problem, is in a very big problem, na anataka a rescue actually, anataka tumrescue guys. So I don't know what is going to happen kwa sababu most of the time Queen Lilaya hajatokea actually. Na my dad pia alikuja akaniambia kwamba we need to assist Queen Lilaya with every way possible, with any means possible guys. So we had to rush actually. Sitaki kuonyeshana place tulizika Queen Lilaya kwa sababu it might be nini tuseme aje, kwa sababu place tulizika Queen Lilaya is the same place pia tulizika Okurukuchu. So guys, hii kitu imenipata with a lot of stress kwa sababu right now hatujui tutapata mwili wa Queen Lilaya, hatujui wale ni kina nani hao walichimbua kaburi ya Queen Lilaya wakatoa maybe, mi niliambiwa ya kwamba walichimbua kaburi na wakatoa that expensive coffin ambayo tulibuy. So hatujui hii mwili ilienda imepelekwa wapi, hatujui hii maiti imepelekwa wapi, ama hatujui ya kwamba Queen Lilaya amepelekwa wapi, kwa sababu the moment tulianza kupigana hizi vita zote, mnaona immediately tulianza kuwiniwa and everything, Queen Lilaya alikuwa amepotea immediately. Queen Lilaya sahii amepotea for like 3 months if I am not wrong, 3 months. Kumbe hawa watu ni kama walikuwa kwa katika harakati ya kumfunga ili asiwahi tokee tena. So they did this is the thing yenye walifanya, walienda wakachimbua kaburi, wakaacha hiyo kaburi venye iko, and then sijui mwili walienda wakatupa wapi guys. Hatujui tu walienda wakatupa hiyo mwili wapi, and that's the reason why tumekuja hapa. At least we confirm whatever is taking place, kama ni ukweli ama ni uongo, lakini tumekuja tukapata ya kwamba whatever is taking place right now ni ukweli, na that's the reason why tuko hapa guys. So cameraman, you can move with us kwa sababu ilikuwa ni hizi sets guys, na hii habari hata imepata hatukuwa tunaongea na imepata kama Kolo pia ako kwa mission nyingine. Na what is making me to be worried guys ni mambo na sasa Hawa watu wamechimbua kaburi. Mbona wachimbue kaburi and then waibe ile mwili ya Queen Lilaya? Kwani ni nini wanaenda kuifanyia, guys? That is my worry actually. That is my worry and that's the reason why I had to rush. Lazima ningekuja tu ni confirm by me myself, kwa sababu hata Queen Lilaya amekuja kwa ndoto yangu three times ya kwamba anahitaji msaada, guys, anahitaji msaada. So what can we do, guys? I don't know what we can do. Mimi sijui place mwili iko, sijui place hao watu maybe wameenda wakamzika, guys. I don't know, but I had to come, I had to rush, I had to do each and everything possible. So lazima nitatafuta watu wa community, wa hapa community, at least waniambie whatever which took place, kwa sababu ninaambiwa ya kwamba inasemekana ya kwamba hii mwili ilichimbuliwa like 3 months ago. Na to make the matters worse, guys, ni kama sister wa Queen Lilaya mwenyewe ndio amebetray tena Queen Lilaya. Kama si hivyo, guys, hatujui what is happening right now, kwa sababu kama si hivyo, then it might be ya kwamba sister pia ya Queen Lilaya maybe amekuwa kidnapped actually, kwa sababu we have tried our level best, we have tried our level best. Twin sister nani, Sharon, hatujui mahali yuko. Ama cameraman, unaweza kuwa unaongeanga na Sharon, hatujui. Tumejaribu all the way possible, guys, hatujui mahali Sharon ako. Sharon hata sahii nikimpigia ashikangi simu tangu the history ilitokea kwamba Queen Lilaya anataka kuua mtoto wake, guys. Imeleta a lot of problems, imeleta a lot of things. So tumefika hapa, guys, na ni ukweli ile kaburi imechimbuliwa actually, and we are working hard, we are working hard. Nasikia pia ya kwamba kina Chief Okech washarudi, Mzee Bernard wamerudi and every other person, guys. So that's the reason why we had to rush, guys, and I have to tell you each and everything yenye inafanyika right now. Na guys, najua kama hizi vitu zote zishaanza kufanyika, to mean hata watoto wa Queen Lilaya au watu wote wako in danger right now, au watoto wenye wako shule wako in danger, guys. With us we are trying our level best. Sijui ni vile tulikosa kucement, lakini hatuwezi jilaumu kwa sababu si pia tulikosa hiyo finance ya kucement the place yenye tulimzika actually. So guys, we just came here to update you, at least mjue whatever is happening right now. Na say hatujui hiyo mwili ya Queen Lilaya sahii imetupwa wapi, guys. Hatujui hiyo mwili ya Queen Lilaya imetupwa wapi. Maybe ninaongea hivi na maybe ilisharudishwa sijui wapi, ama maybe au timu Okurukuchu tena wameishaichukua wameipeleka mahali ama wameificha mahali. So hii kitu ilinipata sana na ikanipea stress, a lot of stress, kwa sababu sisi tume struggle, guys. Imagine it is like we are losing each and everything yenye tulifight. Na hii kitu vyenye inaendelea hivi, naona hata tuta lose the battle, hata kina sijui Okurukuchu will come back to life vile inaendelea hivi, kwa sababu mnajua ya kwamba these people are trying all the ways possible washinde hii vita, wa bring back Okurukuchu back to life. Na that is what we will prevent and that is what we are against actually. Najua hata nyinyi mko hapo, you are against this thing yenye inafanyika right now. Yeah, we are against it, guys, and we are just praying so hard ya kwamba hizi vitu zenye zinafanyika zote like zipite tu, guys, zipite tu actually. So we have confirmed, guys, ya kwamba mwili ya Queen right now haiko place yenye ilizikwa actually, guys, na ni kama iliibwa. Yeah, iliibwa. Na that's the reason why nimewambia ya kwamba I had to rush, lazima ningekuja ni confirm ya kwamba hii kitu yenye inafanyika ni ukweli ama ni uongo. And then to make the matters worse, to add on top, guys, nyumba ya kina Omondi place ilikuwa imeachwa actually imebomolewa. Yeah, nyumba ya kina Omondi place tulikuwa tumeacha imebomolewa, na hii kitu imenipatia a lot of stress, guys. Hii kitu inanipatia a lot of stress, na hii kitu inanipatia a lot of, like, I don't know what to say actually. Hii kitu inanipatia a lot of stress. Nyumba ya kina Omondi imebomolewa, ndio hiyo mwili pia imeenda and a lot of things, guys. So let us just pray God at least atupatie revelation, tujue place mwili ya Queen imepelekwa. To go, we just go there, we rescue the mwili and then tujue mambo inakuwa vipi, guys. Yeah, tujue mambo inakuwa vipi. So guys, today it was just an update na of whatever is taking place in this place, whatever is taking going on in this place. Na we are happy, guys, kwa sababu tumefika, lakini mimi siko happy kabisa. Mimi siko happy kwa sababu one thing, we have lost it actually. We have lost it. Another thing, I am not happy because of, despite all the struggles zenye tumefanya, Hao watu bado wamepata the pathway ya kuchukua the mwili. Secondly, another thing again ni ya kwamba Sharon hatujui mahali yuko, guys. Hatujui mahali Sharon yuko, hatujui place Nyambera naye I think alikufa. Yeah, Nyambera alikufa. So guys, just be with us in prayers. We will keep on updating you on each and everything that is taking place in this place. Now we just hope for the best, guys. We just hope for the best and we just know ya kwamba God atafungua ways na tutapata mwili ya queen Lilaya place yoyote imepelekwa. Actually, we will bring it back. Yeah, we will bring it back, guys. We will bring it back. Hata no matter what it will happen, tutai bring back. So for now, guys, I just came to update you on whatever is happening. Be with us in prayers, be with us in everything. And for now, guys, the only thing you can do, just subscribe, like, share and comment. Till we meet again, guys, for today we just say bye bye. I will keep on updating you on each and everything. Till we meet again, we just say bye bye.